Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, karibu sana tuendelee kuzungumza lugha moja ya kimichezo, na leo ninayo taarifa kumuhusu nyota wa kikosi cha wananchi Young Africans Pacome Zouzoua ambaye mashabiki wa Yanga wana presha kubwa sana kuhusiana na hali yake ya kiafya mara baada ya kushindwa kumaliza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Azam, mchezo ambao Yanga walipoteza wakifungwa jumla ya magoli 2-1 kwenye mchezo husika. Sasa moja kati ya waandishi nguli pia wa habari za michezo kutoka taifa la Ghana, namzungumzia Mick Junior, ameripoti taarifa kumuhusu Pacome Zouzoua na kile ambacho kinaendelea. Kumbuka Pacome aliitwa timu ya taifa ya Ivory Coast na alishaenda kujiunga na kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast ambacho kimsingi kinajiandaa na mechi mbili za kirafiki dhidi ya taifa la Benin, lakini pia taifa la Uruguay. Sasa ripoti kutoka pale kwenye kempu ya Ivory Coast zinaeleza kwamba Pacome Zouzoua akiwa kwenye kempu na wenzake pale Ivory Coast, ambapo kimsingi kempu yao inafanyika Ufaransa pale, wanajiandaa na hizo mechi mbili dhidi ya Benin na Uruguay. Kwenye kempu inaelezwa kwamba Pacome Zouzoua amefanya mazoezi kama kawaida na wachezaji wenzake, yani kwamba hana injury yoyote. Mazoezi ambayo Pacome Zouzoua amefanya ni mazoezi ambayo wale wachezaji wengine wote wameyafanya, na amefanya mazoezi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hii ikiashiria wazi kwamba Pacome Zouzoua hana majeraha yoyote na yuko fiti pia kwa ajili ya mechi hizi mbili za kirafiki, lakini pia yuko fiti kwa ajili ya mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns ambayo itafanyika tarehe 30 ya mwezi wa tatu mwaka 2024, siku 9 tu kutoka siku ya hivi leo. Mara baada ya ripoti hiyo ya mwanahabari nguli Mick Junior kupitia ukurasa wake wa Instagram, comment pia zikawa nyingi hapa za wadau, kila mmoja pia akiwa na mtizamo wake hasa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, wengine wakiamini kwamba alijivunja tu kutokana na aina ya mechi ambayo kimsingi ilikuwa mechi dhidi ya Azam, kutokana na wachezaji wengi kumfika zaidi mguuni. Kwa hiyo wengi wanaamini kwamba alijivunja, na mmoja anasema kwamba kumbe alikimbia tu mziki wa Azam siku ile, ana injury yoyote ya kupitia kwenye taarifa hiyo. Lakini pia mwingine anasema kwa hiyo injury ilikuwa ya mchongo, Mtanzania_official 2024. Lakini pia Dalali Ibra Sinza anasema alijiumiza tu wachezaji wa Kiafrika bwana. Yeye pia akawa amesema hivyo. Lakini mwingine anasema kwamba jamaa alikimbia mziki wa Azam, Sule Fuad na yeye pia akiandika hivyo. Na Stefano Komba anasema kwamba na Azam alishachungulia kuna aibu inatokea ama itaenda kutokea, akaona alale mbele tu mapema. Yeye akasema hivyo. Kwa hiyo comments zimekuwa nyingi sana hapa, lakini taarifa ni kuhusiana na ishu kubwa pia ambayo inaendelea. Pacome Zouzoua inaelezwa kwamba yuko fit kwa ajili ya mechi ambazo zinakuja. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Weka comment chini hapo ili tuweze kwenda sambamba sako kwa bako na tuendelee kupeana zile taarifa mbalimbali. Weka comment hapo ili tuweze kwenda sawa. Mimi ni nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, kule ni VOT Media, lakini pia TikTok tuko pale VOT Media Mwanza. Kwenye TikTok yetu pale utapata taarifa nyingi ambazo zinaendelea kujiri. Asante, uwe na wakati mwema.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.